Amen. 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 Maombi mafupi ya familia in Jesus name. Sema, Bwana Yesu, tuliozaliwa na wao usiwaachilie, naomba uwahurumie. Bwana wa mabwana, tuliozaliwa na wao, naomba rehema zako juu ya maisha yao, juu ya watoto wao na juu ya nyumba zao. Sema, tuliozaliwa na wao waonee huruma Bwana. Tuliozaliwa na wao wahurumie Baba yangu, achilia baraka kwao. Tuliozaliwa na wao waondolee mateso, waondolee masumbufu ya maisha, tengeneza njia kwa ajili yao. Sema, tuliozaliwa na wao waondolee magonjwa. Tuliozaliwa na wao wape miaka ya kuishi. Tuliozaliwa na wao, mkono wa adui usiwe na uwezo juu yao. Sema, tuliozaliwa na wao naomba uwahurumie. Tuliozaliwa na wao mahali popote walipo, hitaji walilo nalo kutana nalo Bwana. Tuliozaliwa na wao waponye magonjwa, waondolee ajali na mikosi. Tuliozaliwa na wao wapiganie vita in the name of Jesus. Nataka nikupatie dakika 2 uombee mliozaliwa na wao, watoto wao, wake zao, waume zao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kama mzazi yupo, hata yeye muombee katika jina la Yesu Kristo. Kuna sababu. Kuna sababu my brother. Kuna sababu ya nikuambie hivyo. Hata kama hamsikizani na yeye, akiwa hai ni vizuri. Hata kama hakuongereshi, akiwa hai ni vizuri, muombee, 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 muombee. Omba ukitaja jina lake. Haujui ako wapi saa hii. Haujui kile anapitia dakika hii. Haujui mpango wa shetani dakika hii. Uliyezaliwa na yeye. My God, I have my brother Chomba. I have my brother Kamau Kibe, Maina John, Jerry Wangui. I have my brother Kitao Julius. I have my brother my Bwana wa mbinguni Mûirûrî. I have my sister Wanjiku. I have my sister Wangechi. Baba wa mbinguni, tuliozaliwa pamoja na wao, na waleta mbele zako asubuhi na mchana wa leo. Wengine wameoleka na wengine wameoa. Ninatangaza kwa jina takatifu la Yesu, wote pamoja na watoto wao, wote pamoja na wake zao, walindwe na nguvu zako, watetewe na wewe, waponywe magonjwa, wapiganiwe na wewe Baba, katika jina la Yesu. Yeyote tuliyezaliwa na yeye, mahali popote alipo dakika hii, kile anahitaji Bwana, ninaomba ukaachilie, ninaomba ukaachilie, ninaomba favor kwa ajili ya hawa tuliozaliwa na wao, watoto wa mama yangu, watoto wa baba yangu, mchana wa leo ninawaombea baraka za Bwana. Watoto tuliozaliwa na wao ninawaombea. Oh, nyumba ya baba yangu ninaiombea neema, ninaiombea baraka in the name of Jesus. And my brother and my sister, wherever you are, I send the power of God to protect you from evil things, from evil thoughts, from evil plans in the name of Jesus. All my brothers and my sisters, wherever you are, Masha da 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 da. Kataa mipango ya shetani juu yao.
Kataa roho ya ajali juu yao. Kataa roho ya hasara juu yao. Kataa in the name of Jesus. My God, my Father, in the name of Jesus. Hawa wote tunaomba na wao leo, lolote lilikuwa limekusudiwa kwao, nimelikanzo, nimelikataa, nimeondoa hema ya maombolezi kwenu in the name of Jesus. Nimeikataa mipango ya shetani kwenu in the name of Jesus. Nimevunja hizo laana kwenu in the name of Jesus. Nimeondoa mbinu za giza kwenu in the name of Jesus. My Father, shala shalalelolilata. My God, kumbe ndio maana ukasema tuombe. Kumbe ndio maana ukasema tuombe. Yeyote aliyefungwa na brother, yeyote aliyefungwa na sister, yeyote aliyefungwa na mtu yeyote ambaye ni wa jamii yake, today receive your freedom, receive your freedom in the name of Jesus. Aliyekufungia milango hana uwezo na hana mamlaka. Taja majina yao mbele za Bwana, taja majina yao mbele za Bwana, taja majina yao mbele za Bwana. Baba, angalia uhusiano huu, angalia huyu ni nani, angalia vile alifanya. Ninatangaza leo, ikiwemo lolote lilofanywa kinyume na hawa, nina kanzo, ninakataa. Your brother hatakuwa tatizo, hatakuwa shida. Your sister, ninatangaza leo, hey my God, brothers and sisters watasaidiana, watainuana, watashikiliana, wataombeana, watasaidiana in the name of Jesus. Father Lord, I thank you. Yes Lord. Mtu aseme auntie, uncle. Mtu aseme hivyo, sema auntie, uncle. Auntie, uncle. Auntie, uncle. Sema kila auntie yangu aliyesimama kinyume na mimi, mipango yake yote na isabaratike leo. Kila uncle aliyesimama kinyume na mimi, mipango yake yote na isabaratike leo. Sema Jesus, Jesus. Leo ninatangaza laana za maanko na anti hazina mamlaka juu yako. Lazima utainuliwa kuliko watoto wake, utabarikiwa kuliko wake, utainuliwa kuliko wake. Lolote ambalo alilolifanya, tabiko aliyoifanya kinyume na wewe leo, hey, fire, hey, anointing inakuweka huru leo in the name of Jesus. Even in the family tuna wazazi wabaya wenye kulaani. Leo ninakuondoa kwenye laana ya mzazi, laana ya mzazi, laana ya mzazi. Ninasimama kwenye madhabahu leo na ninatangaza kama Moses vile alitabiria Reuben, ikiwemo laana yeyote iliyoachiliwa in your life na your mama or your daddy, your spiritual father or your spiritual mother, from today naiondoa in the name of Jesus. All step sisters, step brothers, kama kuna laana waliachilia kwako leo ninaivunja in the name of Jesus, naiondoa in the name of Jesus. Laana za in-laws ziondoke juu ya maisha yako. Laana za in-laws ziondoke juu ya maisha yako. Laana za neighbor wa kwenu ziondoke in your life. Laana zilizoachiliwa na neighbor ziondoke in your life. You will be free today in the name of Jesus. I set you free today.
Kwa ajili ya mamlaka na nguvu ambazo nimepewa, natangaza anga yako iachiliwe, iachiliwe na kila maroho machafu. Yeyote aliyekukamatia anga yako aiachilie in the name of Jesus. Hey, fire! Chochote ulijaribu kikakataa, kinaenda kukubali sasa. Unaenda kupokea sasa, unaenda kupokea sasa. Uchawi wao umefika mwisho, uganga wao umefika mwisho, laana zao zimefika mwisho. Jesus! Shout Jesus! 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 Na kila aliyefungwa na mume au mke leo na kufungua kutokana na hicho kifungo, na kufungua tokana na hicho kifungo. Inua mikono vizuri, shout Jesus! Jesus! Yes, laana zao zinaambulia patupu, zinafika mwisho leo. Father, we love you. We praise you, Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, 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 oh. Ipeperushe tu mikono yako juu mbele zake Bwana. Nasikia leo kuna kitu kikubwa sana Mungu anakifanya katika maisha ya watu wake. Kitu kikubwa, my friend. La shade shadalalabazaya. Sema wivu wao, wivu wao hautanizuilia. Sema tena, wivu wao hautanizuia, hautanizuilia. Sema kila mipaka walioniwekea naivunja leo, naiharibu leo kwa jina la Yesu. Father, I thank you. Siku ya leo kuna upinzani ambao ulikuweko baina yako na baraka yako, lakini huo upinzani ambao ulitoka kila eneo, huo upinzani leo ndio siku ya mwisho ya huo upinzani. Leo ndio mwisho wa huo upinzani. Father Lord, I thank you. Father Lord, I thank you. Unajua leo tunaingia katika maandiko yaliyo katika yaliyo katika Numbers 23 and verse number 23. Inasema ya kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaofaulu juu yako kuanzia leo mpaka Kristo atakaporudi. Wewe uko huru tokana na uchawi, uko huru tokana na uganga, uko huru tokana na majini, uko huru tokana na hirizi, uko huru tokana na majuju. Kila tabiko ya kishetani haitakuvuta nyuma tena. In the name of Jesus. Sema kamba zao nimezikatakata, minyororo yao nimeikatakata. Sema tena, kamba zao nimezikatakata, minyororo yao nimeikatakata. Kwa jina la Yesu nitaenda na nitafika, kwa maana Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nami, atanitangulia na mambo yote yatakuwa sawa. Kidogo mbele ninaendelea, alafu nilete neno kwa ufupi. Thank you Lord Jesus. Nimesikia sasa kile kilikuwa kimzigo ndani yangu kimeondoka, maana na wewe umewekwa huru.
Na ndio maana Mungu aliniita, ndio maana Mungu alinichagua na akanipa roho wake. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe mbele.
Mbele ninaendelea,
Ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana,
E Bwana uniinue
kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana
unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima
e Bwana, e oh, mimi